Na mtazamaji wa Bona TV, mara baada ya ndoa kufungwa kufika nyumbani kwa Masha, watu wakacheza Kigoma, matarumbeta kama ambavyo umeona tayari tuko na bibi harusi mpya. Tuko naye hivi mpole mwenyewe kama ambavyo unamuona. Masha, vipi?
Poa.
Kwanza hongera.
Asante.
Kwanza unajisikiaje yani leo sasa hivi baada pale kufungwa ndoa mpaka sasa hivi unajisikiaje?
Sio kitu rahisi sana kwanza. Ni kitu kikubwa. Yaani nafurahi. Siwezi kuamini. Kwa sababu yani nilikuwa najiona kama ni mwanamke ambaye sina bahati. Nilikuwa najiona ni mwanamke ambaye sina thamani kutokana na vitu vyangu ambavyo ninavyofanya, kazi zangu.
Okay, imekuwa kama ni ghafla sana. Hebu tuambie ilikuwa ni plan ilipangwa ama ilikuwa kuwaje mpaka tumeona hii ndoa?
Kiukweli sikupanga. Nilikuwa jana nimeshinda pala kina Aisha Kinde dadangu, tukawa tunapiga story sijui chochote. Na nikala yani mimi sina ninachokijua kwa kweli. Nashangaa tu usiku mwanamume wangu ananiambia nataka kesho tufunge ndoa. Nikasema sio kweli, subiria kwanza hata nijipange tuweze kufanya sherehe. Akaniambia hapana Masha, mtu anapofanya maamuzi ya kuoa inatakiwa haraka sana aweze kuoa. Basi nikataja mahari yangu naotaka, mahari yangu ni misahafu na majuzuu na mikeka ya msikitini. Basi ikafanyika nusra. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Naona siku yangu kubwa sana siku ya leo. Siwezi kuamini, siamini. Ni mwanamume ambaye ni wa ndoto yangu, nampenda, nampenda sana. Sikutegemea kama nitakuwa naye.
Na kabla kufunga ndoa mpo kwenye mahusiano kwa muda gani?
Toka 2019 na 16, 17. Toka 2017, ambaye 2017 na 18, 19, 20 mpaka sasa hivi 21, miaka 5. Lakini sikuwahi kukaa, yani hatukuwaga serious. Hatukuwa serious kabisa.
Je, labda mume wako kama anaonekanaga kama mdogo mdogo hivi, mmepishana umri miaka mingapi wote?
Yeah. Yeye ana miaka 23, mimi na miaka 25.
23 kwa 23.
Yeah.
Na yeye alishawahi kuoa before, hii ndio ndoa yake ya mwanzo ama hajawahi kuoa?
Sijui kama alishawahi kuoa, maana naweza nikasema mtu hajawahi kuoa kumbe alishaoa. Kwa hiyo sijui.
Miaka yote hiyo ambayo mpo katika mahusiano alishawahi kukutambulisha kwenye familia yao, yani wifi zako, mama mkwe, baba mkwe wanakufahamu?
Yeah, miaka yote hakunitambulisha, ila mwaka huu ulivyoingia imekuwa kama ni bahati kwangu na kitu kikubwa sana. Ndo akanitambulisha. Yeye ni yatima kama mimi. Yeye hana baba wala mama. Wala mimi sina baba wala mama. Yaani ndo kwanza tunataka tuanze kutengeneza familia yetu. Tuanze upya mimi na yeye tuweze kujenga familia. Nitafurahi sana kama atakuwa mume wangu bora. Nitafurahi kama nitakuwa mama bora. Niweze kuwa na familia yangu. Niweze kumwangalia mtoto wangu. Kama Mwenyezi Mungu atajalia nitapata ujauzito nikiwa naye. Lakini nategemea kitu kikubwa sana kwa Mungu ni kupata mtoto nikiwa naye. Nitafurahi.
Kwa upande wake wa familia yake, nani na nani ambaye anakufahamu ama ulitambulishwa?
Familia yake yote inanijua, hakuna asiyonijua. Bibi yake ananifahamu, babake mdogo, ndugu zake wote, dada zake kina Smaia, kuna mama Situ ambaye anaitwa Mosi, kuna Sasha Gambe. Familia yake yote inanifahamu, inanijua.
Unadhani kwa nini watu wengi hawaamini kama leo umefunga ndoa serious kabisa? Labda wahakikishie, kwa sababu wamezoea kwamba Masha ni mtu wa drama, hii inaweza ikawa sio ndoa.
Naweza nikasema niwaamini kama nimeolewa kweli. Ili ni jambo la ndoa. Na nilikuwa natamani before mwezi wa Ramadhani nilishawahi kuposti kama naolewa. Nikavaa kanga hivi nikashika kama na cheti cha uongo. Nilikuwa natamani niolewe lakini mwanamume wangu alikuwa hayuko tayari. Niliumia sana sana. Nilijisikia vibaya. Lakini sasa hivi imeshakuwa tayari.
Ulishawahi kumwambia mara ngapi labda mfunge ndoa akachomoa ama ilikuwa haikuwezekana mpaka sasa hivi?
Sikuwahi kumshauri, kumwambia tufunge ndoa. Ila nilishawahi kumwambia natamani kuwe mume wangu wa maisha. Kwa sababu ni mwanamume wa ndoto yangu kama nilivyokuambia. Nampenda sana, natamani kuwa naye, yani nafurahia kuwa naye.
Kuna mahusiano ambayo ulishawahi kupita kabla yake, labda ulitamani pia kuolewa, pengine hata ukatumia nguvu za giza kuroga ili mradi upate ndoa, lakini haikufanikiwa?
Sijakuelewa.
Yaani kabla ya kukutana na mume wako sasa hivi, labda nyuma ulishawahi kuwa na mwanaume ukatamani akuoe lakini hakukuoa, ulihangaika sana pengine hata kuroga ili akuoe, hakukuoa.
Kiukweli kabisa sijawahi kwenda kwa waganga niseme natafuta kuolewa. Sijawahi na siwezi kufanya hivyo niroge kwa sababu niolewe. Mimi naweza nikasema Mwenyezi Mungu mwenyewe amependa. Mimi na wewe hatuwezi kujua, labda riziki yangu iko kwa huyo kaka ambaye ni mume wangu sasa hivi. Nafurahia, yani sina cha kuongea kikubwa.
Sasa Masha, mume wako tayari amekuoa na kwenye familia pia umeshatambulika. Vitu gani ambavyo faster faster tu labda ulifunzwa ama mwenyewe tu direct utaachana navyo kwa sababu sasa umeshakuwa mke wa mtu?
Kiukweli kwanza nimefunzwa vitu vingi sana na mafunzo yote ninaye kichwani. Cha kwanza nitamtii sana mume wangu, nitamsikiliza mume wangu. Atachokitaka yeye ambacho hataki mimi ndo nitafanya. Ambacho hataki mimi nifanye siwezi kufanya, atachotaka mimi nifanye nitafanya. Kwa hiyo naweza nikawaahidi mashabiki zangu, mimi ni mama, ni mwanamke na nina familia kuanzia sasa hivi na natengeneza familia yangu. Na nitatulia na nitamsikiliza mume wangu. Kuna vitu vingi vya kijinga hapendi nifanye. Cha kwanza kabisa kama kutingisha maziwa, huwa hapendi. Yaani hapendi ujinga. Ni mwanamume ambaye anaswali, anamuogopa Mwenyezi Mungu, ana hofu ya Mungu. Ananikataza vitu vingi, ndio maana hata yani huwa nampenda, sijawahi kuacha kuchoka kwa sababu sijawahi kuwa na mahusiano ambaye anaweza kuniamrisha Masha muda huu nenda kaswali. Afu ukiangalia yeye hatukuwahi kuoana. Unajua ni kitu kikubwa. Ataniamrisha Masha kaswali, vaa nguo ndefu, hata kilivaa nguo fupi, jistiri. Yeye alinifanya mimi nijitambue mimi ni mwanamke wa aina gani. Kwa hiyo nafurahi sana.
Sawa, Masha, kuna kama mwanamke akishaingia katika ndoa kuna kumpikia mume, sijui kutandika, yani kuwa yule mama kabisa. Utaweza kumudu vitu vyote hivyo?
Naweza nikasema kitu kimoja. Sitahitaji katika ndoa yangu mdada wa kazi anisaidie kazi, hapana. Naweza kufanya kazi zote. Naweza kumpikia mume wangu, napika chakula cha aina chochote. Naweza kwanza huwaga naamka saa 12. Hiyo ni ratiba yangu. Hata niwe nimelala saa 11. Nitaamka saa 12. Nitamwandalia mume wangu, nitafanya usafi, nitamwandalia mume wangu chai, chakula yani cha asubuhi. Nitaenda gengeni, nihakikishe kama amekula, nimpikie chakula, yani si nikwambieje.
Sawa. Harusi leo imekuwa tu ya ghafla ghafla na imeolewa. Je, kuna sherehe nyingine itakuja ama ndio leo tumepitisha?
Kwa sababu ni ndoa yangu ya mara ya kwanza. Yaani kwa mimi naona ni ndoa yangu ya mara ya kwanza, japokuwa nilishawahi kuolewa huko nyuma. Sikukaa. Nilikaa, nilimaliza 7 tu nikaachana na huyo mwanamume. Hakuwa sahihi kwangu. Nimekaa miaka mingi, sikutegemea kama nitakuja kuolewa. Ukiangalia na mambo yangu ya mitandaoni, kazi zangu, unaweza ukaona mwanamke ambaye sifai. Ushafahamu? Lakini yani nashindwa hata majibu nakosa, hata sijui nisemeje.
Masha, ulishawahi kuzaa labda una mtoto kabla ya kuolewa? Ulishawahi kupata mtoto yani kabla ya kuolewa hata kwa waume zako waliopita?
Yeah, nakumbuka. Na utakumbuka.
Mtoto yupo?
Tumezaa, yuko shule.
Siku hii una nini cha kumwambia mume wako mpenzi kupitia Bona TV, unamwambiaje?
Kwa siku kama ya leo naweza kumwambia mwanamume wangu Arafati, nampenda sana. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie kwenye ndoa yetu, isiingie husda, isiingie choyo chochote, isipite, yani Mwenyezi Mungu aiepushe zohari ya aina yoyote. Nampenda mume wangu. Sitasikiliza maneno ya nje, sitasikiliza mambo ya watu. Mimi nitamsikiliza mume wangu atachotaka nifanye, na nitamsikiliza mwanamume wangu ambacho atachoniambia. Na siruhusu marafiki katika maisha yangu kuwapa nafasi kama mwanzo. Mimi sasa hivi ni mke wa mtu. Kwa hiyo naomba kumwambia mume wangu, namuahidi mbele ya hii interview ya Bona TV, sitakuja kumkwaza kwa chochote, nitakuwa chini yake.
Nampenda sana mume wangu. Yaani sana.
Maybe unajua katika harakati za ujana mtu anaweza kawa na wana wasichana wengine, lakini sasa amewaacha, ameamua kukaa na wewe. Maybe kuna wasichana labda wanasema huyo Masha tutamuona tu, sikubali, sijui hivi na hivi. Na wasichana design hii unawaambia nini, kwa sababu sasa hivi tayari wewe ni mke halali?
Naweza nikasema kitu kimoja. Mimi nina nafasi kubwa sana kwa sababu mpaka mtu ameamua kutoa mahali. Sikumtuma nioe, sikumshirikisha, yani kumwambia ni mfosi. Umeelewa? Ametoa pesa yake yeye, amenitolea mimi mahali na ni ghafla. Unajua ni kitu kikubwa, hata unatakiwa ustuke kwanza. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye anajiamini. Kwa hiyo mwanamke yoyote ambaye atatokea atatembea naye, atasema kwamba mimi nitakuwa naye kwa ajili ya kumkomesha Masha. Yeye, lakini mwisho wa siku mimi dunia na Mwenyezi Mungu, watoto wanajua mume wangu niko naye. Umeelewa?
Na umesema kuhusiana na mavazi, na mavazi kwa rasmi sasa tutakuona kwenye mavazi yale ya kindoa kabisa, tukaachana na vipensi vile vidude vinavyohisia kwenye maziwa.
Kwa sababu mimi ni mke wa mtu, natakuwa niishi kama mwanamke wa mtu, ni mke. Unajua mke wa mtu anatakiwa aheshimike. Kwa hiyo siwezi kumkwaza mwanamume wangu vitu ambavyo havitaki. Namsikiliza yeye. Siwezi nikasema sasa hivi natoka mimi ni mke wa mtu nitoke nimevaa nguo fupi mapaja wazi. Hapana, nitavaa nguo hizo endapo nitapokuwa mimi na mume wangu chumbani. Yaani inamaanisha ndani.
Je, honeymoon hizi saba kuna hoteli mnaenda ama mpo nyumbani?
Hatutaweza kukaa hapa, tutaenda honeymoon. Hatujajua kama tutakuwa Valdem Zanzibar au tutakuwa wapi.
Na umeolewa, utaishi kwako na mume wako au utachukuliwa na mume wako mtaishi kwako?
Mimi na mume wangu tutaishi kwake, kwake yeye, sio hapa.
Sawa, mimi nikushukuru, nikutakie ndoa njema.
Asante, nashukuru.
Jike Shupa. Vipi?
Jamani nimefurahi sana shoga yangu kuolewa.
Unaona uolewa lini?
Mi bado kidogo.
Ulikuwa unajua shughuli au umesikia tu ghafla?
Yaani shughuli nimepigiwa simu tangia saa 8, saa 7. Jike Shupa kanipigia meneja yake Fanusi. Bwana, uko wapi tukupitia kuna harusi? Nikamwambia nani anaolewa? Masha. Nimevaa hivi hivi nilivyo. Nikamwambia waongo wa mabluki tuondoke zetu. Baadaye nampigia simu Fanusi, Fanusi apokee, kapiga simu nyingine. Jike Shupa mpo wapi? Tukamwambia sisi tuko huku. Bwana njoeni Vingunguti Masha anaolewa. Nikamwambia Mabruki, hawa watakuwa wanatufanyaje? Wanatuongopea maji watakuonana na sisi tu. Mtu atupe. He! Baadaye naona kwenye status shoga yangu anaolewa na bwana ambaye tunampenda, tumembebea mimba.
Kumbe ana mimba? Ana mimba Masha?
Mama Kijacho.
Sasa mbona hajaniambia miezi mingapi?
Muulize mwenyewe, sitaki kusema.
Masha miezi mingapi mimba?
Aha, anakutania sina.
Hauna mimba?
Anakutania Jike Shupa, si unamjua anapenda kurusha roho.
Ndio maana ikawa ya ghafla. Ndio maana ikawa
Ndio maana ikawa ghafla, ila nimependa maana kuna mtaa mwingine huko watu wanaongea sana mara hivi na hivi na hivi. Nimeambia shoga yangu, kila siku huwaga namwambia Masha, usipende kusikiza maneno ya watu. We play part yako. Mimi kila siku namwambia Masha, usijui mwana sijui mwanamke huyu mwanamke, wewe achana nao. Ili mradi bwana wako anakupigia simu. Sasa hivi sio bwana, kawa mume wake. Mradi mume wako anakupigia simu, anakuja kwa wakati. Achana mambo mengine. Kweli Masha amenisikiliza na kweli ameolewa.
Nasikia ana mke mwingine bwana harusi.
Ndio huyu hapa.
Yaani ana wawili, baba Masha bi mdogo.
Hajawahi kuoa, kaoa leo.
Ila ulivyosema mtaa wa pili ambao wanazingua na tuma salamu ni akina nani?
Ni vinyamkela wengine, vinyamkela. Au vinyamkela.
Wape neno moja vinyamkela ambao wanaongea ongea sana. Sasa hivi kashaolewa.
Nyie vinyamkela, kama mngekuwa kweli mnapendwa na Fati, mngeshaolewa. Sasa hivi Fati ni mume wa Masha. Sijui mmenielewa. Nimemaliza, sitaki kuongea.
Okay, cha mwisho Jike Shupa, kuna watu hawaamini kwamba Masha kaoa, wanadhani ni kiki. Unawaaminisha vipi?
Jamani, binafsi mwenyewe sina, jamani, Masha ameolewa. Yaani angekuwa kama hajaolewa hapo hii ndoa ni ya ghafla. Kwa hiyo jamani, hamna kiki, hakuna chochote. Upo, hii ni ndoa ya kweli, ya kweli, ya kweli. Yaani hapa nina furaha hata kwenda kufanya makeup nimeshindwa. Nimekuja hivi sijavaa sidiria, sijafanya ni chochote. Yaani
Masha mchamba basi cheza ufurahi.
nenda kucheza kwenye Kigoma. Nenda hapo kwenye Kigoma.
Okay, poa. Bwana alikuwa ni Jike Shupa mara baada ya kufunga ndoa, furaha ambayo yuko nayo anaielezea, lakini na bibi harusi kama ambavyo unamuona mwenyewe katulia mpole kabisa. Hii ni Bona TV, mimi naitwa Saleh Classic. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment.